Hakuna uhusiano wewe kusoma na kuwa na pesa. Hata wasiosoma wana haki ya kuwa na pesa, na aliyesoma naye kuna pesa. Kwa hiyo kuwa na pesa au kuwa na maisha mazuri ni bahati na mipango ya mtu binafsi. Hakuna uhusiano moja kwa moja na elimu. Lakini yule mwenye elimu anaweza akawa ana njia bora za kwenda kwenye maisha mazuri, kwa sababu anaweza akafanya maamuzi kwa usahihi kuliko yule ambaye hajasoma. Na ambao hawajasoma wengi wanaofanikiwa ni wale ambao wanawatumia watu waliosoma. Badala ya yeye kuwa ana kila kitu, matokeo yake anamtumia aliyesoma ili afanikiwe katika biashara zake, ili afanikiwe katika kilimo, ili afanikiwe katika ufugaji, ili afanikiwe katika uvuvi. Anahitaji kumtumia mtu aliyesoma. Sasa ile huwezi kusema eti ambaye hakusoma amemwajiri aliyesoma. Ni kwamba ambaye hakusoma anasaidiwa na ambaye amesoma, ila faida anapata aliyesoma, ambaye hakusoma. Lakini pia huyo ambaye hakusoma ana wajibu wa kukulipa wewe ambaye umesoma. Kwa hiyo unapata kipato. Kwa hiyo haiyumkiniki kusikia mtu anasema mnasoma lakini mbona ajira zenyewe hazipo. Ajira zipo kwa sababu wewe mwenyewe ndio unatakiwa utafute, utengeneze ajira na uajiri watu wengine. Kwa sababu nini? Kwa sababu umesoma na unayo elimu ya mang'amuzi na kuamua mambo. Kwa hiyo wanangu, someni ili mbele msije kujuta. Someni ili mbele msije kujuta, kwa sababu utakapoiacha na kuipuuzia elimu, majuto yake yatakuwa kama yale mliyoonyesha kwenye ngonjera. Ni kukaa kwenye majalala na unaona ni sawa tu. Unavuta mibangi, unahisi umependa Ulaya, kumbe bado huko hapa Kaloleni. Kwa hiyo akili haiwi yako na utajikuta huko magereza, kwa sababu usipojiangalia utajikuta unafanya makosa ya jinai na hatimaye utafungwa. Kwa hiyo hakuna shortcut. Lakini ukiwa una elimu utaishi maisha ya kufuata sheria, utaishi maisha ya kuheshimu watu, kwa sababu hayo yote yanatokana na elimu iliyopata. Na elimu sio kufaulu mtihani peke yake. Elimu ni pamoja na kuwa na hekima na busara ili uweze kuyatawala maisha yanayokuzunguka. Kwa hiyo niwatakie kila la heri wanangu, hapo safari ndio imeanza. Sasa fungeni buti, mnatakiwa kwenda form 1 mpaka form 4, uende mpaka form 6 au uende chuo, na baadaye huko ukipata diploma, upate certificate, upate degree, upate PhD. Hizo zote sisi tunaita wewe umesoma. Mradi ukimaliza form 4 wewe umesoma, wewe ni msomi. Umemaliza form 6 wewe ni msomi. Sio msomi lazima awe na degree tu, hapana. Tafsiri potofu. Msomi ni yeyote ambaye amefuta ujinga, ana uwezo wa kutanzua mambo yanayomkabili na ana uwezo wa kusoma na kuandika na kuwasiliana na kusimama na mbele ya watu akaweza kujieleza na watu wakamuelewa. Huo ndio usomi tunaozungumza. Ukifika kidato cha 4, 6, certificate, diploma, degree, wewe wote ni wasomi. Ukiwa profesa, haya zote hizo sawa sawa, lakini wote huo ni usomi. Kwa hiyo niwapongeze sana wanangu kwa kumaliza. Najua wengine mlikuwa nao wametoroka, na ukiwatafuta sasa hivi wako majalalani na sokoni. Kweli sio kweli? Wanaokota ndizi zilizooza. Sasa mnapenda maisha hayo? Kwa hiyo wanangu, mko sahihi, mko kwenye njia nzuri, na mimi ndio maana nimekuja kuungana na nyinyi kuhakikisha kwamba mnaisherehekea siku yenu hii vizuri kabisa. Hongereni sana sana sana. Nimalizie kwa kuwashukuru sana wote. Niwashukuru na kuwapongeza sana walimu, niwashukuru kwa kuwapongeza sana wazazi na wadogo zenu ambao wanabaki, pamoja na ndugu na jamaa wote, kwa kufanikisha sherehe hii ya mahafali ya 60 ya shule ya msingi Kaloleni. Upande wa serikali tuna wajibu wetu wa kufanya, na kwa upande wa walimu tunao wajibu wenu wa kufanya. Jitumeni, fanyeni kazi kwa bidii na kuwa waadilifu na kuhakikisha kwamba serikali kama walimu kama kweli kutoa ujinga kwa kizazi cha Kitanzania. Nchi yoyote ikitaka kupambana na umaskini, nchi yoyote ikitaka kujenga ustawi endelevu wa nchi yenyewe, ni Lazima iwekeze kwa watu wake. Moja kati ya eneo la uwekezaji muhimu sana ni eneo la elimu. Eneo la elimu ni muhimu sana katika kujenga nguvu ya rasilimali watu ya nchi. Nchi ikiwa kwenye vurugu, nchi ikiwa haisomeshi watoto wake, nchi ikiwa haiandai watoto wake ili waje washike nafasi katika ukubwa wao, nchi hiyo imekufa. Kwa elimu ni msingi mkubwa sana wa kujenga taifa endelevu. Walimu wa nchi hii mmepewa kazi hiyo ya kuhakikisha kwamba mnawaandaa watoto wa nchi hii kuja kushika nafasi katika kujenga nchi yao. Niwapongeze sana walimu wa nchi hii, mnafanya kazi nzuri, endeleeni kujituma. Mimi kama waziri wa utumishi ninayesimamia rasilimali watu katika taifa hili, nataka niseme serikali kwa upande wake inafanya kila inaloweza. Hatujamaliza yote, tutaendelea kufanya kila jitihada kuhakikisha kwamba tunaboresha mazingira ya kazi ya walimu wetu.